GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Na wataalamu wa afya, kwa sababu semina ilikuwa inagusa pia swala la janga la COVID-19 ambalo mataifa mengi tunaendelea kukabiliana nalo. Kwa kuhusu nini nimejifunza katika eneo la jinsi ya kuripoti, kufanya kazi zetu huku tukiishi COVID-19, nimejifunza mengi, lakini kubwa ni katika namna ya kuelimisha jamii kwa kutoa taarifa ambazo ni sahihi, ambazo zimetoka kwenye vyanzo sahihi na ambazo nimejiridhisha kwamba hazitaleta taharuki kwa jamii. Lakini pia tumegusia masuala ya kijinsia. Tumeona namna nzuri ya uwasilishaji wa taarifa ambazo tunazipata kwa kitaalamu, yani kuchukua taarifa tukazichakata tukaziweka katika hali ya uhabari na tukazitoa kwa kitaaluma, yani kwa maana ya kwamba kutoa habari ambazo hazileti ukakasi kwa wale wanaozipokea. Kwa ufupi ni hivyo.
Kwenye jinsia umegusa?
Ya, nimeshazungumzia.
Umepata nini kipya yani katika reporting za kijinsia?
Ya, katika kwamba nimepata kitu kipya kwa sababu nina uzoefu wa muda mrefu wa kuripoti habari za kijinsia. Mengi ni kukumbushiana tu kwamba namna gani tuwasilishe habari za kijinsia, namna gani tuelimishe jamii kuhusiana na habari za kijinsia, lakini pia ni namna gani katika vyombo vyetu vya habari tuangalie uwiano wa kijinsia katika utendaji kazi zetu wa kila siku. Yaani kwamba usione habari hii inafaa afanye fulani kwa sababu tu ni mwanaume au kwa sababu tu ni mwanamke. Hapana. Tuangalie tunafanya kwa sababu wote ni wanataaluma, wote tuna ujuzi sawa na wote tunastahili kufanya.
Kama sehemu watakuwa wanawake tupu, make maamuzi yao mengi yatakuwa yanagusa upande mmoja, hali kadhalika yakiwa wanaume. Lakini hata hao wanaume mpaka wamefika hapo ni kwamba kuna watu waliwatengeneza. Kwa nini tusiwatengeneze wengine? Na tunapokwenda sasa kwenye story, kwa maana ya kuandika story, tutoe hizo nafasi. Na unajua, na mara nyingi tumekuwa tukilaumu, mwanamke huyu nimempigia simu hapa, yeye hataki, mtu mtaalamu gani, sijui ikoje. Lakini kumbuka kwamba huyu mwanamke anahitaji time. Kwa mfano mathalan kuna budget. Budget sio kitu kinachokuja kwa ghafla binivu. Budget unajua itakuja hivi. Basi ndio unapofanya budget ya stories zako kwamba mimi story yangu ya budget nataka kufanya coverage ni hoji na huyu na huyu. Mwambie huyu mtu kabla, mwambie siku mbili kabla, mwambie bwana mimi budget inakuja. Lakini nataka wewe mimi nitakutafuta ili baada ya budget tuzungumzie sekta ya maji, tuzungumzie sekta ya afya, tuzungumzie masuala ya miundombinu. Huyu mwanamke ambaye unamwona ndio pengine ni msomi na ni mtaalamu, pengine yupo, lakini kama mwanamke huyu hajavua majukumu yake mengine ya mwanamke. Mwanamke huyu pengine wewe wakati unampigia simu kutaka kubalance story yako au kupata maoni kutoka kwake, ni mwanamke huyu ambaye pengine usiku kucha amekesha, mtoto anaumwa. Ni mwanamke huyu pengine amekaa mpaka saa 9 alfajiri anasubiri baba atarudi saa ngapi mume wangu aweze kufungua kuhakikisha hajui kwanza kwa huko aliko yuko salama yuko vipi. Kwa sababu huyu mwanamke hata panapokuwa yeye ana utaalamu ana nini, hata ukitaka maoni kwake, lakini kumbuka bado anabeba majukumu mengine ya mwanamke. Kwa wakati mwingine tunapowatafuta muda huo unampigia simu, yeye mwenzako pengine anafikiria mwanawe hali yake alimwacha asubuhi anaumwa, mtoto sijui yukoje. Akikwambia bwana basi nitakupa muda nisubiri subiri, tunawa ignore, tunasema wako hivi wako hivi. Tunatakiwa tusiende kwa mazoea.
Wito wangu kwa waandishi wa habari wa kike, kwanza tuna changamoto kubwa, watambue hilo. Tuna changamoto kubwa tunapofanya kazi zetu. Kwa hiyo kikubwa tunapaswa kujiamini. Unajua mwanamke yoyote unapojiamini na ndio inaleta heshima katika jamii, lakini pia unaaminika katika jamii. Kama hautajiamini, jamii haiwezi kukuamini. Kwa hiyo tukianza sisi kujiamini na habari zetu zitaendelea kuaminiwa. Na hiki ndio kinachotuponza kwamba hata unaweza kukuta unaenda katika ofisi fulani, kuna kitu ambacho unaweza kukifanya we mwanamke, lakini kwa sababu kuna dhana tu ilijengeka kwamba huyo ni mwanamke hawezi kufanya hicho, basi tunakuwa hatupewi ile Kipaumbele cha kukifanya. Ila unapofika pale ukajiamini, ukakifanya kitu kwa uweledi kabisa, kwa kujiamini na ujasiri wote, lazima ufanye kitu kizuri na jamii kishaona inakupa nafasi. Na ndio maana leo tunaweza kusema kwamba sijui tunanyimwa nafasi sijui nini, lakini saa zingine sisi wenyewe wanawake tunajirudisha nyuma, na sio kujirudisha nyuma tu peke yake, hata kujidhalilisha. Kwa mfano sisi waandishi wa habari wanawake, unapokwenda kwa source ama tunasemaje, kwenye chanzo cha habari, unapofika pale mwingine anakwenda kwa mambo zaidi ya moja. Sio kwamba anakwenda kwa ajili ya kutafuta habari peke yake, lakini kumbe kuna kitu kingine nyuma yake ambacho anakitaka yeye. Sasa ile inatufanya wengi wetu wanajirahisisha, na ndio maana tunajikuta kwamba leo tunadhalilishwa ama tunadhalilika. Lakini chanzo ni nani? Ni wanahabari wenyewe wanawake. Hatujasimama imara, hatujajiamini. Sasa tukijiamini, basi tutafanya kazi nzuri ambayo inaeleweka. Na bahati nzuri jamii inaelewa sana kazi zinazofanywa na wanawake. Unajua mama ama mwanamke ni mtu ambaye ana kazi nyingi sana, na ni mtu ambaye hata ukiangalia katika familia kwamba mama akisimama imara hata katika bajeti ya familia mambo yanakwenda vizuri. Lakini akilegalega basi ujue kwamba na familia nayo imefanyaje? Imelegalega. Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu tuwe majasiri sana, hasa hasa katika tasnia yetu ya habari. Tusimame imara na tujiamini. Hapo tutafika mbali.
Lengo kubwa kama nilivyosema ni la kutaka kuhakikisha kwamba tunaongeza, kwanza tunafanya ubora wa stories zinazohusu wakina mama, lakini pia kuongeza namba ya story za wakina mama kwenye vyombo vyetu vya habari. Uelewa wa namna ya kuripoti story za wakina mama, lakini pia kuona umuhimu. Inawezekana kwa sababu pengine ya sera tulizonazo za vyombo vya habari na nini kwenye vyombo tofauti tofauti, hatuoni kama story hizi zina umuhimu. Lakini haya ni mambo ambayo yanawahusu wakina mama zetu kila siku. Mambo ya manyanyaso ya kijinsia, wengine wakina mama wanapigwa, lakini sio upande huo tu wa mambo ambayo ni hasi, lakini pia kuna mambo ambayo ni mazuri wakina mama wanafanya vijijini na wapi, lakini hatuoni hizo story. Kwa hiyo tuko hapa pia kwa ajili ya kuhamasisha wanahabari kuwatafuta wakina mama ambao wamefanya mambo ya msingi ambayo watu wanaweza kujifunza kwayo, ili kusudi waweze kuripoti taarifa hizo, habari hizo, na watu wajifunze. Na ni sehemu pia ya kuwajengea kujiamini kwa baadhi ya wakina mama, na hasa wale ambao wanakuwa.